Kwa Azam FC imewekwa kona chini chini, wamepeleka mbali jeshi la kijani na njano. Menyoosha mguu wake, mpira umekaa kambani. Kipa Ali Karanga brother, wewe ulikuwa wapi? Athumani Bemelengo anatoa ushujaa wake, shuti la maana mno kutoka kwa Juma Mbwana, analeta ushujaa wake. Hawa Azam FC vipi? Mbona wanajiamulia mambo? Hii tena wameitoa wapi? Ameshangaa mlinda mlango, jezi anaziona mzito. Mashabiki wa Azam FC wamechachamaa, shuti la maana mno. Tazama hii, akaachia kutoka mbali aliko Juma Mbwana, akanyoosha mguu wake, mlinda mlango akabaki ametoa macho tu, alikuwa mtazamaji tu, kama ambavyo unatazama kwenye kioo, kama ambavyo unatazama aliyoko jukwani. Ni mpira ambao umekaa katika net. Azam FC wanatangulia.
62 Richard William Molel, na ameingia mchezaji jezi namba 30 Abdul Nasir Mohamed.
Wacha tuone, ni kona fupi kwa Ashraf Kibeku, amemwaga cross ndani, kula mpira umekaa katika kamba. Nini hiki Azam FC? Nini hiki? Ujumbe ni ule ule, aibu wataona wao. Azam FC hawaoni aibu yoyote. Tazama mashabiki hao wakiwa wana furaha mno na wapo katika kilele cha furaha. Wameandika bao la pili Azam FC.
Goli la pili kwa Azam FC na mchezaji jezi namba 57
Inayopepea ni bendera ya Azam FC. Kona fupi alianza Ashraf Kibeku, cross ya kubembeleza pale pale alipo.
Adinani Rashid Othman.
Najaribu kuangalia hapa kama haya mambo yatakuwa si yenye adhabu ndani yake.
Azam FC 2, Young Africans 0.
Mlinda mlango ameteseka mno, na ni mpira ambao umekwenda kujaa kimiani, wakiandika bao la pili. Mchezo uliopita wa hatua, weka mshuti la mkono moja kwenye kamba, mlinda mlango amemtoka, amemponyoka. Ni Saleh Ali Mahsen, yuko chini akiwa anaugua kwa maumivu, lakini si maumivu kwa wananchi, ni furaha kwao kwa sababu ya bao ambalo linawarudisha mchezoni. Ni pale pale ambapo amejibu, ulikuwa ni mpira mrefu, akanyoosha mguu wake.
Goli kwa Young Africans limefungwa na mchezaji jezi namba 54 Saleh Mahsin Ali.
Mlinda mlango alikuwa anataka adake nini maeneo yale, akajikuta amedaka upepo kama siku daka hewa. Ni mpira ambao umecheka kwenye net.